Ndugu zangu wa Tanzania, naomba niongee na nyie kitu kimoja. Jana nilikuwa nimefanya press ya kuongea na ndugu zangu wa Tanzania, lakini kuna watu ambao wamenibeza, wengine wakusema kwamba oh, umenunuliwa, wengine wamejua walichonitukana, wengine wakuniambia kwamba nimewekewa bunduki, nimekamatwa, nimetekwa, nimefanya nini. Naomba niweke sawa kitu kimoja. Mimi sijatekwa, sijawekewa bunduki, sijalazimishwa na mtu yoyote. Kama kuandika ni kawaida, hata mwenyewe niandika kwenye simu vitu vyangu. Nani asiandika kwenye simu? Niandika, yani niliandika vitu vyangu niwe navikumbuka. Hiyo kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mimi nimeamua kuambia watu, sio kwamba nimeambia msifanye maandamano. Nilisema kwamba tufuate utaratibu mzuri, tuache tuipishe ile tarehe ambayo ilikuwa imepangwa kwa uchaguzi, ili tusizulike, tusiharibu ndugu zetu, tusipoteze ndugu zetu, tusizidi kumwaga damu za ndugu zetu. Ndio nilichokisema kwamba kama tunataka kweli haki, basi na sisi tufanye haki, tusiwe kujiangalia sisi, tusiwe sisi wa binafsi kwamba wenzetu washatangaza naniliu uchaguzi, sisi tukazuia tukafanya vitu vya ajabu. Baada ya hapo sio kwamba utazuia tu, tutakufa, tutaumia, tutavunjika kwa sababu tumefanya fujo. Ukifanya fujo unadhibitiwa. Narudia tena, mimi ninaomba tuapishe mtu mwenyekiti, mama atanielewa. Mnaonitukana tukaneni, amnipunguzi chochote, na ndo naona ufahamu wenu ni wa kipumbavu. Kuna viongozi wengine na waheshimu, mnanitukana mnasema nimenunulika, na nilikuwa na waheshimu vizuri tu. Punguzeni kuwa na mihemko, punguzeni kupoteza watu, kuingiza watu kwenye moto. Mimi sijatekwa, niko salama, niko sehemu nzuri kabisa. Nimeona nirudi niwe na amani na nchi yangu, niwe na amani na Tanzania yangu. Haiwezekani nikawa ni mtu wa kukimbia kimbia, nipo huku nipo huku. Kuna wengine mnasema nilikuwa natoa location kizembe. Kwanza sikuwahi posti sehemu ambayo nipo, kiona nimeposti sipo eneo hilo. Ila nimechoka kuishi maisha ya ukimbizi, natumia gharama zangu mfukoni, natumia hela zangu, nakaa hotelini, naenda nchi za watu, hakuna anayenisaidia, hakuna anayejali kuhusu mimi. Nifanye nini? Nijijali mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu mwanadamu anajiangalia yeye kama alivyo. Lakini mimi nimejijali, sio kwamba ni mbinafsi, na wajali na Tanzania wenzangu, nakemea utekaji, nakemea kila kitu. Kama nakemea kweli, nataka kudai haki kweli ili waliotekwa wapate haki zao, natakiwa nifuate haki, nifuate taratibu ili tupate haki yetu. Kwa hiyo mimi binafsi yangu naendelea kuwasia ambao una akili timamu yoyote yule, achana na kufanya fujo. Tusubirie, tutapanga tarehe yetu ya maandamano, tutafanya maandamano ya amani, tutadai haki yetu, tutadai haki za watu ambao wametekwa, tutadai vitu ambavyo tunavitaka, hiyo ndio demokrasia ya kweli. Mimi ni mzalendo na nchi yangu, ni sitoweza kuona naumiza watu wengine au naumia mimi, aumie ndugu yangu, aumie kakaangu, aumie nani. Jamani, kwa jina la Yesu naomba ile kitu aniepushie. Yaani naomba Mungu aniepushie kumwaga damu ya mtu mwingine kwa manufaa ya mtu mwingine. Sisi ndio tunataka haki yetu. Kama tunataka haki, tufuate taratibu nzuri, tufanye maandamano ya amani, tuapishe wafanye uchaguzi, tusifanye fujo. Tukifanya fujo tutadhibitiwa, tutazidi kuweka uadui na polisi, kusema polisi ni wabaya, kumbe sisi ndio tunaenda tunawachokonoa. Tuache, kwa sababu polisi atamlinda Mheshimiwa Rais. Hawezi polisi kazi yake ni hawezi akakubali unamtukana kiongozi wake, lazima atakudhibiti. Unafanya fujo atakudhibiti, unachoma moto atakudhibiti, utaumia, utavunjika. Siwatishi, tunaambizana tu. Kama una akili timamu utanielewa. Asanteni, nitaongea na nyie vizuri, nitaongea na nyie vizuri, nitafunguka baadaye.